ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, falnarji'u ila lubi al-mawdu'i, naomba turudi katika kiini cha maudhui yetu. Walitakhallufi an salati al-fajri asbabun, na hili jambo la kutokuiswali swala ya alfajiri kuna sababu zake. Idha jtanabaha al-abdu, pindi atakapokwenda kujiepusha nazo mwanadamu, wufika biidhnillahi jalla wa ala, atawezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala liluzumi salati alfajiri, kulazimika kuiswali sala ya alfajiri, wa adami idaatiha, na kujiepusha kuipoteza swala hii. Wa min tilkumul asbab, na miongoni mwa sababu hizo almaasi wadhunubi, ni watu kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu kwenda kufanya dhambi katika ulimwengu huu. Fa innal abda, hakika ya mwanadamu, kad yuaqabu ala fi'li al-ma'siyati, huenda akaadhibiwa juu ya kuyafanya maasiya, huenda akaadhibiwa juu ya kuyafanya madhambi au makosa, bitarki taa, ikawa adhabu yake Allah anamuadhibu ni kuacha kumtii Allah jalla waala. Watu wengi wanaona peke yake ya kwamba mtu anapomkosea Allah jalla waala ni moto peke yake ndiyo unaomsubiria yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Lakini wallahi ndugu yangu katika imani, yale madhambi ambayo unayoyafanya, yale maasi ambayo unayoyafanya, yale makosa ambayo unayoyafanya, huenda Allah akakuadhibu kwa kupitia makosa yale, ikawa adhabu yako ni Allah kukupa uzito usiweze kumtii Allah jalla waala. Wa hadha ashaddu anwa'i al-uqubat, na hii ndiyo mbaya zaidi katika sampuli zile za adhabu. Laqad kana salaf, hakika walikuwa masahaba na watu wema, yajtanibuna maasi ya nahar, wakijiepusha na maasi ya wakati wa mchana, liannaha tuthqiluhum an qiyami llaili, kwa sababu maasi ya mchana yalikuwa yanawapa uzito wasiweze kusimama tahajjudi, kisimamo cha usiku. Fakaifa biman yasharu llaila ala almaasi, itakuwaje kwa yule ambaye atakesha usiku mzima, atasimama usiku mzima hali ya kuwa anamuasi Allah jalla wa ala? Ni kiasi gani Allah ataweza kumpa uzito asiweze kuyafanya yale yaliyokuwa mema? Qala Abu Sulaimana ad-Darani, man ahsana fi naharihi, yule ambaye atafanya mazuri katika kipindi cha mchana, kufia fi lailihi, Allah atamtosheleza asiweze kuyafanya maasi katika kipindi cha usiku. Yule ambaye kipindi cha mchana kama huu anamtii Allah jalla wa ala, anafanya mambo mazuri kwa ajili ya Allah jalla wa ala, Mwenyezi Mungu anamtosheleza, Mwenyezi Mungu anakwenda kumzuia na kumwepusha asiweze kuyafanya maasi kipindi cha usiku. Waman ahsana fi lailihi, na yule ambaye atafanya mambo mazuri katika kipindi cha usiku, kufia fi naharihi, Allah atakwenda kumwezesha, Allah atakwenda kumpa ulinzi ya kwamba asiweze kuyafanya yale maasi katika kipindi cha mchana. Maneno haya ukiyataka, nenda kwenye kitabu kinachoitwa Tabaqatu Sufia, nenda katika ukurasa 183, au nenda katika kitabu cha Ibn Kathir Albidayatu wan Nihaya ukurasa 279, utayapata maneno haya. Waqala aidan, na vile vile amesema kwa mara nyingine, la yafutu ahadan, hakuna ambaye litampita Kuna dhambi ambalo kwamba alilolifanya. Ndugu yangu katika imani, bali linsan ala nafsihi basira. Ndugu yangu katika imani, unapokuwa umekosa kipindi kimoja cha swala kwa jamaa, hebu rudi nyuma, rudisha memori yako nyuma, uangalie ni kosa gani, uangalie ni dhambi gani ambalo umelifanya ikawa ni chanzo sababu Allah jalla wa ala kukupa uzito usiweze kukitekeleza kipindi kile kwa jamaa. Waqala rajulun lilhasani albasri, na alisema mtu mmoja kumwambia mwanachuoni Alhasani Albasri, ya Aba Saidi, ewe Aba Said, inni abitu muafan, hakika yangu mimi nalala nikiwa na afya njema, wa uhibbu qiyama llaili, na napenda kusimama kisimamo cha usiku, wa atakhidhu tahuri, na huwa naandaa kifaa changu kile cha maji kuweza kutawadha usiku. Famali la aqumu, kwa nini ninashindwa kusimama? Kwa nini ninashindwa kuitekeleza qiyamu laili? Faqala, akasema, dhunubuka qayadatka ya bna akhi, madhambi yako, maasi yako, makosa yako ndiyo yaliyokuwa chanzo kukufunga wewe usiweze kusimama na kuitekeleza qiyamu laili. Ndugu zangu katika imani, napenda nitoe mfano hai katika zama zetu hizi. Ni matajiri wangapi leo hawataki kuitoa zaka? Ni matajiri wangapi leo wana uwezo wa kwenda hija hawaendi? Ni matajiri wangapi wana uwezo wa kuwasaidia wanyonge na masikini na mafukara, lakini wamekunja mikono yao, lakini wamezuia fedha zao. Ndugu yangu katika imani, chukua jawabu la maneno hayo. Asli ya mali ambayo kwamba alionayo tajiri yule, ima ilikuwa ni mali ya dhulma, ima ilikuwa ni mali ya riba, ima ilikuwa ni mali ya minyang'anya. Wallahi, anakaa akijiuliza, je, nitakapoitoa mali yangu nikajenga msikiti? Je, nitakapoitoa mali yangu nikawasaidia wajane, Allah jalla waala ataweza kunilipa thawabu? Na ili hali mali hii chanzo chake kilikuwa ni mali ya haramu. Ni sawasawa uichukue nguo yako leo uende ukauchukue mkojo na uweze kuifulia nguo kama ile. Ndugu yangu katika imani, je, nguo ile unazidi kuichafua ama unaisafisha nguo kama ile? Sasa ukiona mtu leo anakwenda kuwa mzito katika kumtii Allah jalla waala, wallahi nyuma yake kuna kosa ambalo kwamba amelifanya. Kayaangalie maneno haya katika kitabu kinachoitwa Qutul Qulubi, mujalladi wa kwanza, ukurasa nambari 75. Nenda vile vile kwenye kitabu ambacho kinaitwa Sharhu Kitabi al-Adabi al-Mufradi li Abdirrazzaq al-Badri, utayapata maneno hayo. Waqala Sufyanu Thauri rahimahullahu ta'ala, amesema vile vile Sufyanu Thauri, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, hurimtu qiyama al-layli.
Binaba'in fatabayyanu. Mwenyezi Mungu anasema, enyi ambao kwamba mlioamini. Wanatafsiri wanasema kunapokuja mwito huu, baada yake ima ni maamrisho ya Allah jalla waala au ni makatazo ya Allah jalla waala. Allah anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, in jaakum fasiqun binaba, pindi anapowajilieni mtu mbaya, mtu mwovu kwa habari zozote, fatabayanu, kwanza zipambanueni, kwanza zichunguzeni. Lakini leo hatuna mfumo huu sisi Waislamu. Mtu anapoletewa habari tayari anaongeza na za kwake, anaanza kumpaka matope ndugu yake katika imani. Watu wenye busara wanasema maneno haya: kabla an tahkuma ala insani fasma minhu wala tasma anhu, kabla hujamtolea hukumu mwanadamu, msikilize mwenyewe mtuhumiwa anasemaje, kabla ya kuwasikiliza wanaosema wanasemaje. Mwanachuoni anapewa uzito miezi 5 kusimama qiyamu laili kwa kumdhania anayelia anajionyesha. Nenda kwenye kitabu Ihya Ulumiddin, juzuu ya kwanza, mujaladi wa pili, ukurasa 200, utayapata maneno haya. Wadhakara Ibnul Qayyim, na ametaja vile vile mwanachuoni Ibnul Qayyim, anna min athari dhunub, hakika miongoni mwa athari za kutenda dhambi, hirmana taa, mtu anakwenda kuharamishiwa kumtii Allah jalla waala. Famin uqubati dhambi, kutokamana na adhabu ya lile dhambi unalolifanya, annahu yasuddu an taatin takunu badalahu, dhambi lile linazuia ile taa na inakuwa kufanya dhambi ndiyo badala ya taa. Na wapeni mfano mwingine hapa. Leo ni vijana wangapi wamebobea katika swala zima la zinaa? Ukitaja swala la zinaa, tayari watu wanakuangalia kwa jicho baya. Si vijana peke yake, kuna wazee migongo imepinda, meno hawana, bado wamo katika kutaka vya kurudi. Hili tatizo la zinaa linampa uzito mwenye kutaka kuoa. Kuoa si ni toa, kuoa si ni maamrisho, kuoa si ni sunna. Kwa sababu ya zinaa ambayo unayoifanya, Allah anakupa uzito, huwezi kuitekeleza ibada ya ndoa. Kaa utafakari, ndugu yangu katika imani. Maneno niliyoyasoma ya Ibnul Qayyim, nenda kwenye kitabu chake kinachoitwa Aljawabu Lkafi liman saala ani dawai shafi, aljuzu lawal, utayapata maneno haya.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.